Tupate idadi fulani ya wanachama ambayo itaweza kutusaidia sisi kuweza kupata fungu la kutekeleza taratibu zetu. Na tayari tupo kwenye sisi mapigano, na ndio maana tunasafiri sehemu mbalimbali kuhakikisha tunavuna wanachama wengi, na wale wanachama tukifikia idadi ile tuliyowekewa, tuliyojiwekea, basi tutakuwa tumefaulu na tukaweza kupata mafungu ambayo sisi ataweza kutusaidia katika kutekeleza taratibu zetu. Na utekelezaji huu utakwenda wapi? Utekelezaji huu wa taratibu hizi, kwanza mafungu haya ya pesa lazima tuende tuyagawe kwenye viongozi wetu wa kiwilaya, na ndio maana tunakwenda mbio kuhakikisha tunapata viongozi wa kiwilaya. Hatutawaacha bure viongozi hao wa wilaya, hatutawaacha bila senti 10 yoyote. Kule tutatoa asilimia kadha wa kadha kwa ajili ya viongozi wa wilaya, na hili tutalitekeleza. Tumeamua na tumeazimia, na mimi kama mwenyekiti nachokisema kwamba wakati wa pesa kuingia, naona hata wale tunaopendana inawezekana upendo usiwepo tena, na mwingine akaa anafikiria yule mwenyekiti atakuwa na faidi sana, na hata kama nitanunua Escudo kwa pesa yangu ya mfukoni, nitasema amechukua pesa ya umoja. Kwa hiyo niseme tukitokea kwenye maadili, basi hapa ndo sehemu ya kuonyesha uadilifu wetu, na hapa ndio sehemu ya kuonyesha hekima katika utendaji kazi zetu. Naamini na sisi, nina imani kubwa, una imani na sisi. Hata kule tulipoenda kutembelea katika wilaya mbalimbali, nafikiri mliona kwa namna gani sisi tulijipanga katika kutekeleza haya mambo, lakini nasema tutazidi kusonga mbele na katika haya tutafanikiwa kwa namna yake. Wasanii wa Mungu atusimamie katika haya, na ninaamini tutafika katika nchi ya ahadi mpaka mwakani mwezi wa 10. Mwaka huu tumeteleza, tumepotea kidogo. Mwezi wetu wa 10 ndio tumeuweka kwa ajili ya mkutano wa namna hii. Mpaka mwakani mwezi wa 10, naamini pengine wilaya tutakuwa tumezimaliza zote kwa uwezo wa Mungu, ama tutakuwa tumefikia angalau asilimia 60 ya wilaya zetu zote tulizokuwepo katika mikoa yetu mitatu. Mungu atusimamie katika hili na atupe afya njema, kwa maana huwezi kufanya chochote pasipokuwa na afya. Naomba tuende kwenye aina za wanachama, na hii ndio sehemu muhimu sana kwetu, na huu ndio utajiri wetu sisi katika kufanikiwa. Kila mtu ni msanii na wasanii wako wengi sana, lakini tumefikia tukasema yule atakayekuwa amejisajili katika fomu zetu ndiye ambaye atapata yale matunda ya umoja huu. Nizungumze wazi, yule ambaye atakuwa amejisajili ndiye atapata matunda ya umoja huu kupitia yote kuomba kujiunga na umoja. Fomu hii hutolewa kwa gharama ya shilingi 10,000 kuonyesha sanaa yoyote atakayoifanya au kujaza katika fomu ya sanaa hiyo, au kama ni mtaalamu wa sanaa gani ataonyesha. Mwanachama wa kujiunga anatakiwa kulipa kiingilio kitakachopangwa na wanachama wa umoja. Kulipa kiingilio kinampa mwanachama anayejiunga kuwa na sifa kama mwanachama mwanzilishi. Atalipa ada ya wanachama ya kiasi cha shilingi 24,000 kwa mwaka mmoja, kwa mwezi mmoja ni shilingi 2,000. Awe ni mtu aliye tayari kuiheshimu, kuitetea. 3,000 kwa wanachama wetu, ili tufikie malengo haya kwa haraka, kwa maana wale wote wanaojiunga na kujaza fomu zetu, kiongozi hapa yeye anakuwa anayapeleka majina yote kule sehemu ambayo tumeambiwa tufikishe idadi fulani ya wanachama ili tuanze kupata pesa ambazo zitaweza kutekeleza shughuli zetu kwa ujumla. Kwa hiyo wale ambao watapata stahiki na huduma.
Natumaini tumemsikiliza vizuri na kilichoongelewa ndio hasa ambacho natakiwa wewe kama mwanachama ukifahamu. Na baada ya kukiona hapo na au na tunayo kwenye mitandao, WhatsApp inapatikana. Nafikiri hata kwenye group letu lile Kaka Snow wanaweza wakaipata kule. Ni vizuri mwanachama uwe nayo ili uende nayo uwe unaisoma. Mwanachama uwe nayo ili uende nayo uwe unaisoma kwa kipengele chako cha wanachama. Nimeeleweka vizuri hapo? Baada ya hapo.